Leo nipo tofauti sana mdogo wangu. Na kuchukulia kama mdogo wangu. Kama mdogo wangu wa kuzaliwa. Mlolongo wa maisha yako unaokwenda nao sio mzuri. Lakini kila ninavyokwambia hautaki kuelewa. Nimejitahidi sana. Ila leo naweza nikakwambia kwa utofauti ili uelewe.
Mwanangu Salumu leo yani umenifurahisha kuniletea mkwe wangu nyumbani. Nashukuru mama. Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Muda wowote ukijisikia kuja wewe njoo. Hapa ni kwako. Salumu mwanangu, kamlee vizuri mtoto wa watu. So kalete mambo yako huko.
Mama.
Nakutegemea. Mtoto wa watu mpole mwenyewe. Unajua kuchagua.
Mama panda mbegu mwenyewe. Ila mimi siwezi kukuangusha mamangu.
Ya hujaniangusha hapa. Hapa mimi hujaniangusha.
Basi sawa, acha sisi tukuache.
Haya. Haya mama. Karibu.
Sawa mama.
Haya, mwende salama haya.
Kwaheri. Haya. Hapa ndo nyumbani naishi hapa. Sio unaona nimejificha huku kwa sababu mambo yangu ya uandishi andishi ya. Na kwa lazima upate sehemu ambayo haina makelele. Kwa hiyo nikitulia huku natulia kweli. Hata hivyo si unaona vyombo hivi. Hivi kuna watu hapa wameweka kambi na wameenda kwa location kumalizia malizia sini zao. Wanakuja hapa, kuna muda wanataka stories, ananiambia njoeni pale pale mweke kambi. Muda mwingine wanakaa hapa na waandikia, kipaji hiko ninacho. Naweza mimi nikaandika leo, kesho imeisha, watu wanaingia. Usinione hivi. Huyu nani Elini Woya huyu katokea kwangu. Story zangu. Na sanaa pia mwenyewe yani. Kutoka pale kabisa ili nani usanii uzuri ni mimi. Sanaa ina mambo mengi. Sanaa ina mambo mengi. Toka ujue sanaa ni nini, msanii ni nani, mwigizaji ni nani, ili uje kuwa mwigizaji mzuri. Kwa hiyo lazima uwe na juhudi. Education pia inahitajika. Ndio hivyo. Watu wamejituma. Tiada. Huyu Elini Woya, Rose Ndauka, Wema Sepetu, Mama Kaele, Grace Mapunda, sijui anasifika huyo. Mkono huu. Mkono kichwa hiki. Huu mkono mzito.
Hatari.
Kina JB wenyewe wanaujua huu mkono. Nishaandika andika. Kina Gabo hawa. Wote sijui Salito nani unamjua yeye anijui mimi. Salumu Mpanda Mbegu. Nipo vizuri. Sasa ila sio mtu ambaye wa kukaa sana kujisifia sifia kwa watu. Hilo sina. Na wenyewe pia wanisifie. Ila nikikutana na mtu ambaye nataka nimtengeneze, lazima nimwambie akae ajue ipo na mtu aina gani. Unanielewa? Kwa hiyo binti, hivi ulivyo hivi. Hivi ninapokutazama wewe unaenda mjini.
Sawa mwalimu.
Sijui sasa uhitaji wako haswa ulivyo.
Mimi mwalimu napenda sana sanaa. Na naamini nikipata mwalimu mzuri naweza kufikisha kitu changu mahali ambapo panastahiki.
Basi sawa. Sasa hilo ni jambo zuri, ni jambo zuri sana, na siku zote kitu muhimu ni kuvaa tu husika, kujua who are you natural, who are you on the page. Si tunaelewana hapo eh? Ujue kiuhalisia wewe nani na kwenye muswada ni nani, yaani utofautishe. Ukiweza hapo basi unakuwa mwigizaji mzuri.
Sawa, ila teacher nikuombe kitu kimoja.
Kipi?
Unaweza ukanionyesha mfano kidogo?
Kuigiza igiza waga sipendagi sana. Ingawa ni director lazima uwe unajua kuigiza, unaigiza pale ndo msanii anakufuatilizia, lakini muda mwingine sipendagi sana. Ila nitakuonesha. Sasa utaniamini vipi kama mimi mwalimu mzuri? Lazima nikuoneshe. Sasa utanipa action. Ukishanipa action nitaanza sasa. Nitakuonesha. Lakini sini yangu nitacheza sila sini, ni sini ambayo mtu anachanganyikiwa. Aidha iwe kwenye mapenzi au kwenye kitu kingine, lakini mimi nitachanganyikiwa kimapenzi. Sawa? Kwa hiyo wewe utanipa wakati nachanganyikiwa wewe utakuwa mtu ambaye ukinigusa tu au ukiongea tu mimi napoa kutoka katika ile hali. Yaani wewe unakuwa tumaini langu sasa. Kwa hiyo nikicheza hiyo sini itakuwa hivyo ili uone. Sawa eh?
Sawa.
Action.
Rosina, kwa nini umetembea naye? Kwa nini umetembea naye? Niambie kwa nini umetembea naye? Rosina, mimi nakupenda. Mara ya kwanza nilikuwa salama kwenye mikono yako, hadi kwenye moyo wangu pia. Kwa nini? Rosina,
I'm sorry. Sawa, mimi wako tu.
kupenda. Sasa hapa nimekuonyesha tu mwanzo. Unaweza kupata sasa picha.
Da, wewe kiboko.
Sasa ule mzigo wetu ule wa kujiungia umekuja nao,
Ah. Nimekuja nayo.
letea wakati wa mwafaka.
Ila mwalimu, nyingine nitakutumia kwenye simu.
Haina shida. Haina shida. Hii kwanza kwa hiyo uliotoa, msanii mwingine ukitaka kumjua huyu mkweli, anania kweli, mpe tu huu mtihani. Lakini wewe umeanza hivi, unamalizia hiyo nyingine. Hapa hamna shida.
Sawa mwalimu. Nimefurahi pia kukutana naye, mwalimu mzuri.
Karibu sana. Karibu.
Aya, asante. Bye.
Ndio Salumu mpanda mbegu. Ushaisha. Kija na kudadabua, unashobokesha sana. Sanaa mchezo. Utoboe tu kirahisi. Hapa hamna cha kujuana na nani wala na nani.
Ndugu yangu, panga lingine basi limeisha hili. Ndugu yangu, ili utoke ili bwana, panga jingine.
Ili umefungwa ili unaona ninavyokula mbili mbili hivi, nahitaji kufunga ili. Check naenda cheki.
Inakuwaje jamani?
Ah, karibu bwana ndugu yangu.
Wema eh? Kama kawaida. Inakuwaje mtu wa kazi?
Ah, niambie ndugu yangu.
Vipi? Naona? Wewe upo.
Fresh dua mwanangu.
Bwana chinja mtu hapa mimi. Huyu natakuza basi mimi.
Sasa nimekufuata wewe sele ujue. Nikajua tu nitakupata wapi? Maana simu patikani.
Ndio.
Jua nikija huku na nitakukuta. Na jambo muhimu, unajua jambo muhimu?
Sasa.
Ondoke, kuna mpango mzuri sana tukazungumza. Sasa ili sijui ungeacha nani kidogo amalizie hata watu wengine hapa.
Haina shida. Eh bwana ndugu yangu.
Jamani mimi namuiba huyu kidogo.
Malizia hili.
Oh jamani.
Piga mtu bwana hilo.
Yako hiyo. Anakuja na kukimbiza tu unaondoka.
Naibia kidogo bingwa wenu.
Haya bwana.
Niwaibia kidogo bingwa wenu.
Eh bwana, huwa mtu hilo.
Ayana mbambamba anasemaga. Mbegu za maboga zinakutoa maisha. Mbegu za maboga zinakutoa maisha.
Ndugu yangu, acha kiongea una uhakika nacho lakini.
Hivi umchongo nimekwambia wewe, so mimi sio mtu wa kuongea ongea sana. Unajua watu wengine na wakishikilia neno.
Ndio.
Inaweza ikawa maneno mengine. Mimi sitaki kuwatoa watu wengine wapuuzi wapuuzi kwenye maisha. Watoto wadogo wanakaa pale mgundini na mimi nikakupointi wewe. Unajua sababu mpanda mbegu mimi sina baba. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nishatoa laki.
Ndio.
Kwa sasa nikasema na yeye nikwambie ndio hivyo, mchongo upo hivyo. Kwa hiyo ipatikane 100,000 tuweze kumtumia bro.
Sawa sana. Eh bwana ndugu yangu. Mimi nakuamini sana ndugu yangu.
Mwalamu katia hela.
Lakini sasa ndugu yangu, mimi hapa na shilingi 30 tu ndugu yangu.
Ndio.
Lakini nikifika nyumbani uwezekano wa kukutumia nyingine upo.